Msomali anaitwa Junet Mohamed, msaliti wa Raila Amolo Odinga. Baba alikufa stress. Hiyo nayo imeonekana live. Baba alikufa stress. Na mwenye alileta stress ni huyu kingpin. Sasa anajiita kingpin ya Wajaluo. Junet Mohamed.
Nani huyo? Junet Mohamed ndio kingpin wa Jaluo unamaanisha hivyo?
Si anasema yeye ndio kingpin ya Wajaluo. Kifo ya Raila Amolo Odinga imetufungulia sisi kama vijana. Uhuru Kenyatta ametoa 40 billion. Uhuru Muigai Kenyatta alitoa 40 billion akapea Junet. Junet akachukua 40 billion anapelekea Masomali. Ndio wanachenga manyumba sikianguka anguka kiholela holela hapo. Watu wanasema ati oh, Raila Odinga aliibiwa kura. Raila Odinga kumbe hakuibiwa kura. Yule Msomali anaitwa Junet Mohamed ndiye sasa anajiita kingpin ya Wajaluo, ndiye aliangusha Raila. Junet wametoa pesa ya kwenda kulipa ma agents. Junet akachukua pesa akaweka kwa mfuko. So sisi tunataka kuambia ndugu zetu kutoka Nyanza, kitu ya kwanza fukuzeni Junet arudi Somali. Na baba kumbe alikufa juu ya stress. Na hakutaka kusema mimi nyewe mimi niko na stress juu ya hii. Junet nyewe alikuwa mwandani wake kabisa. Hakutaka kufrustrate ndugu zake wale wanapiganga Junet pale Suna East. So Junet ndio msaliti wa Raila Amolo Odinga. Na Junet ndiye amesababisha hata kifo ya Raila Odinga. Tumejua ya kwa jana ndio tumejua ukweli. Unajua ile kitu kubwa, hata Raila Odinga akiwa hai alisema Sifuna ndio sauti, ndio mtu anaweza ongea kwa chama isikike. Na jana Sifuna alifungua roho. Tunashukuru sana Sifuna kwa kufungua roho. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu kutoka Nyanza, nyinyi wakati mnasema Sifuna mumfukuze, msikize kama mko na masikio ya kusikia na mnajua kusema ukweli. Junet ndiye alisababisha kifo ya baba Raila Amolo Odinga, na yeye ndiye alifanya Raila Odinga achakuwa president, Junet Mohamed, na alitumwa na Mheshimiwa William Ruto. William Ruto alichukua Duale akaweka hii side. Akaenda akaambia Duale, sasa wacha tuchukue huyu Junet tutume Azimio. Na wakatuma Junet Azimio, na Junet wakamwambia, tunajua Raila Amolo Odinga na kutrust 100%. Hiyo pesa akipewa, kula hiyo pesa. Juu akaongezewa pesa ingine. So mimi nataka kuambia Junet, wewe ndo unajua hata kumbe kifo ya Raila Odinga alikufa juu ya nini? Alikufa juu ya stress yako wewe Junet Mohamed. Na saa hii hatukuogopi, wacha tukwambie ukweli. Na mimi nataka kuambia wananchi, especially kutoka Nyanza. Mimi ningekuwa mtu wa Suna East, mimi ndo ningekuwa mtu wa kwanza kwenda maandamano Junet arudi kwao. Mimi kama Wanjala ndio ningekuwa mtu wa kwanza kwenda kupeleka Junet wapi? Somali. Sababu hao ndio wamefanya baba Raila Odinga amekufa. Juu ya stress. Donald Trump sasa yako na 82 years ni president na very strong. Raila Odinga election ya 2022, Raila Odinga was very strong. Hii election kuisha ikampea stress. Juu kusema kweli, how will William Ruto win against the government? How? Haiwezekani. Kumbe William Ruto, he was very clever. Akachukua mamoles akaweka kwa Azimio kama akina Junet Mohamed. Na Junet Mohamed, mimi niliambia watu ya kwamba Junet Mohamed ni mole. Watu wako wanisikia. So Junet Mohamed, wakati unakashifu Sifuna anakula pesa ya Uhuru Kenyatta, kitu ya kwanza rudisha pesa ya Uhuru Kenyatta kwa sababu wewe ndio ulikimbia na pesa. 40 million. 40 billion. Yaani hesabu 1 mpaka 40 billion yenye Junet alikimbia nayo. Alafu kunapata kumbavu ingine kutoka hapa Nyanza inasema ati 10 bila break. Na mwenye ako front line kuambia 10 bila break ndiye alifanya Raila Odinga atakuwa president. Junet Mohamed. So mimi nataka kuambia ndugu zangu kutoka Nyanza, Uhuru Kenyatta alifanya vyovyote vile baba akuwe president. Kumbe kulikuwa na cartel. Junet. Junet is either uhame Kenya 2027, huwezi pita hiyo kiti ya ubunge tena, ama urudi kwa Uhuru, yule mtu mwenye alikutuma ukuwe mole akupee kazi, akupee kazi na yeye kazi yenyewe sijui kama atakupea akiwa wapi, sababu mnaenda na yeye nyumbani. So Junet, you are a mole. Junet ni mole katika Azimio ulikuwa mole.
Next, baba Raila Amolo Odinga alikufa juu ya stress, na hii stress imetokana na Junet. Ndugu zangu kutoka Nyanza, this time round fungukeni akili, muache kusema tu two term, two term. Juu nyinyi sasa ndio mnatumika kwa saidi. Hata mpaka nimeona mkumbavu mwingine Opiyo Wandayi akiwa pale Western atatuambia ati wao tuungane. Tuungane, wewe enda unganishe kwa watu wa kwenu. Sisi hatutaki wewe unakuja kutuunganisha kama nani? Na nyinyi ndio wengine mlikula pesa ya maagents ya Raila Odinga. Mnapea baba stress bure.
So unamaanisha baba kufa natural death?
Ah, baba alikufa stress. Hiyo nayo imeonekana live. Baba alikufa stress. Na mwenye alileta stress ni huyu kingpin. Sasa anajiita kingpin ya Wajaluo, Junet Mohamed.
Nani huyo? Junet Mohamed ndio kingpin wa Jaluo, unamaanisha hivyo?
Si anasema yeye ndio kingpin ya Wajaluo.
Junet,
Yaani siku hizi Wajaluo wamekuwa confused mpaka Oria anakuja kukua mpaka kukua kingpin. Ndugu zangu, mimi nashindwa na nyinyi. Si hata heri mngechukua Mkenya halisi akuwe kingpin kuliko muende mnatafuta mtu kutoka Somali. Mimi nashangaa sana. Ati sasa hii Junet anajipiga kifua fenya ati anaweza fukuza watu kama akina Natembeya. Ati Junet pia anafukuza Natembeya kwa nchi yake. Na sisi tumekufanya favor huko kwa nchi yetu, unakaa kwa nchi yetu. Tumekufanyia favor. Atufukuze George Natembeya. Kura ngapi uko nayo wewe Junet? Junet, uko na kura ngapi ya kufukuza George Natembeya ama ya kufukuza Sifuna? Bwana, mimi nataka kuambia ndugu zangu kutoka Nyanza. Baba, kifo ya Raila Amolo Odinga imetufungulia sisi kama vijana tu open akili zetu kabisa. Uhuru Kenyatta ametoa 40 billion. Uhuru Muigai Kenyatta alitoa 40 billion akapea Junet. Junet akachukua 40 billion anapelekea Masomali. Ndio wanachenga manyumba sikianguka anguka kiholela holela hapo.
Unamaanisha ile pesa yenye ilikuwa election ya 2022 ndio inajenga ghorofa hapa Nairobi?
Hizi maploti zinaanguka hapa South C.
Eh?
Si ndio zilikuwa za maagents wa Azimio pale Central. Ndio unaona baba alikufa pia hizo zinamfuata.
Pesa.
Raila angekuwa hai hiyo nyumba ungesikia imeanguka.
Eh.
Ingekuwa
Hiyo pesa ingetumika vizuri.
hiyo pesa ingefanya kazi. Lakini sasa unaona baba hayuko. Mtu hawezi kufa na stress, mtu ambie ile pesa yake mmeipa ati ita survive. Junet, hiyo pesa yenye uliipa ya agents yote itaanguka venye hiyo nyumba yenu ya Eastleigh imeanguka, ya South C imeanguka. Na ngojea uone nyumba zako zenye umejenga zote na hiyo pesa ya agents zinaanguka zote. Watch. Na utakuja kutuambia sisi kama Wakenya. Juu Sifuna hawezi ongea uongo. Sifuna hawezi ongea uongo. Wacha nikwambie kwa Azimio mtu hawezi ongea uongo. Sifuna. Caleb Amisi. Osotsi. Hao wanaume kwenye ODM. Unajua saa hii hata Simba Arati ni mtu mzuri lakini ni venye anahangaishwa hangaishwa hivi. Saa hii mtu mwenye ako kwa njia panda ni Simba Arati. Je, asupport Matiang'i ama asupport ODM? Na ODM saa hii kuna ile chama iko na confusion kubwa ni hii chama ya ODM. Saa hii inakontroliwa na Ruto kama na, unaona venye una controlling TV yako kwa nyumba na remote. Ndio saa hii Ruto ana control ODM hivi. Akizima hivi inazimwa. Akifungua inafunguka. Ndio Ruto saa hii ana control ODM. Bwana, kumbe Raila Odinga hata kama alikuwa mzee anaenda kama anaenda akijichimia hivi. Bwana, wachana na huyo mzee.